Unaunga wahuni ni sawa kuwa huni.
Kuwa uhuni si sawa kulingana na
Yeah.
Sasa si sawa, lakini sasa tunataka tujue wale wauni waliingiaje, sababu hiyo kiini
Tunataka tu kiini, kwa nini, kitu gani kiliwafanya mpaka wakabadilika kuwa wahuni?
wauni
jamii.
kwa jamii.
Jamii kivipi mwanzo?
Jamii.
Jamii kivipi? Jamii kivipi?
Jamii. Wajua, koja nikuelezee Bwana Sami.
Mm.
Unaona kama mwanafunzi aliyemaliza kidato cha nne, form 4 last year, kama sasa tuseme Mungu hakumwezesha akafaulu akaenda katika chuo kikuu,
Mm.
Mm.
kuna ile jamii inaweza frustrate mpaka akawa na mawazo mengi sana,
Mm.
Mm.
akaamua kukimbilia katika njia zile ambazo hizo njia ndio hizo za kigaidi.
Wanasema kupunguza mawazo.
Ehe, asante sana kupunguza mawazo.
Mm.
Ndio maana unaona vijana wengi ukikuta vijana wengi wanaosumbua ni wenye umri wa miaka 15 hadi 19.
Sasa hao ni alpha hao, wajakuja Gen Z. Tunaongea sasa kuhusu wa Gen Z.
Mm. But kama mimi nimecheki hizi stories zinazo trend sasa za Gen Z, kuna venye kidogo kuna mabadiliko fulani.
Mm.
Gani haya?
Una zama hizo za nyuma unakuta si rahisi kijana aende nje aandamane kisa maana kupigania haki yake.
Kabisa.
Yaani ukimwona anaandamana ni kama ile amelipwa aende aandamane kuhusu mambo na chama cha ODM, chama cha UDA, ushaona?
Sasa ngoja nikwambie,
Bwana
Lakini
wana Gen Z sahii tumefunguka macho. Sisi si kama mababa zetu ama mababu zetu. Wajua kitambo mababu zetu walikuwa wanaonewa, walikuwa wanalima mashamba ekari karibu 100 na wazungu.
mm. Sasa Supernova,
Sasa tumekuja tukagundua huwezi lima shamba ambalo hupati manufaa kwake. Ndio maana unaona sisi tunaandamana. Sisi tu kuandamana ni vibaya, ni ile kujua haki zako kama Mkenya.
Supernova, Bwana Sadis,
Niambie.
Mm.
nimekuelewa hiyo pointi yako ya zamani, lakini sasa mimi kimimi naona sahii Gen Z wanapigania, enda wakapigania haki wapate haki yao.
Mm. Mm.
Mi naona kama wanalipwa. Sababu gani?
Mm.
Si rahisi kijana atoke hapa aenda kaandamane kutoka asubuhi mpaka jioni na ana apewi kitu.
Ngoja sikiza, si maswala ya kulipwa, si maswala ya kulipwa hapo,
Mm.
Mm.
hakuna maswala ya kulipwa hapo.
Mm.
Ni wewe mwenyewe umeona kuwa maisha yamekuwa magumu na hakuna njia zozote. Asubuhi unaamka, kodi hujalipiwa, hujalipa kodi, huna chakula cha mchana, huna hata pesa zozote sasa za kununua bundles huna. Sasa ndo pale unaona chance kama ile ikitokea, vijana wanaamua kuandamana.
Sasa Supernova, kuna vijana pale nje wanakuangalia, wameteseka, wengine ni wauni, wengine ni wezi.
Niambie. Aha.
Sasa wewe ungewaambiaje sasa kulingana na wewe sasa venye unasema wewe wataka kiini?
Mimi tuseme tu kitu moja. Ona hawa vijana ukiona imewachosha mpaka wanaenda kuandamana kule.
Mm.
Unaona wale wanaoandamana kwa amani, wako barabarani na amani zao na mabango tu peke yake.
Mm.
Hao wanajua wanachokifanya.
Kabisa.
Kabisa.
Lakini hawa wengine wetu wa kuiba, kuvunja maduka nini, pia si makosa yao still.
Si ndo nikakwambia.
Kwa sababu gani?
Jamii
Kwa sababu pia jamii, malezi pia. Ushaona? Kando na malezi, kando na jamii, yule kijana amemaliza shule na miaka kama 5 nyuma, amemaliza university kitambo. Ushaona? Kando na university kuna yule mwenye amemaliza form 4 hajaendelea hata mbele. Ushaona?
Mm.
Hana pesa ya kuendelea university, na kuna yule wa university hana pesa ya kumuingiza, kwa sababu sasa hii kazi zenyewe sasa hii mpaka ununue kazi sasa hii. Ama kama uwezi una pesa ya kununua kazi, labda mjomba wako au baba yako yuko kwa kampuni ndio utaajiri.
yuko kwa kampuni fulani ndo utaajiriwa hapo ndani.
So unakuta vijana wengi, 100% vijana wengi hasa Mombasa. Mombasa vijana wengi sana hawana kazi, wamekaa tu wamedorora mitaani. Yaani mtaa wote ukienda tunapata vijana tu wamekaa hivyo wanaongea, utashangaa polisi wamekuja pale na wanashuku ile ngenge, na hata labda ni story tu ile. Unajua vijana sasa hivi tumebadilika kweli, si kama kitambo kusema kweli.
Kabisa.
Kama huna kazi unajikuta unaingilia njia mbaya kusema kweli.
Mihadarati.
Na vipi kuhusu wazazi? Je, wazazi ndo chanzo kubwa cha wao vijana kubadilika?
Tunaweza sema wazazi,
Hapo mimi nikisema
Mm.
tunaweza sema wazazi.
upande wangu.
Mm.
Kwa sababu gani nakwambia wazazi?
Mm.
Kwa sababu ukiona kama tuseme kama mimi nina mtoto, si ndio?
Mm. Mm.
Ana umri wa miaka 13. Mtoto huyo nikimwona siku ya kwanza ametumwa sigara na rafiki yake, mtoto wangu aende na mimi nisimkataze, namkuza. Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Mm.
Siku ya kwanza atatumwa hiyo sigara, siku ya pili atajituma mwenyewe, na siku ya tatu ataanza kujificha Akivuta hiyo sigara.
Mm. Mm.
So yaani unachosema ni kuwa wazazi,
Ni wazazi wanachangia.
Kabisa.
Kama mzazi ana starehe fulani, kama ana utumiaji wa kitu fulani mzazi, haifai kutuma mtoto wako afanye na kuna kitu nilikuja kukiona, by the way, kuna kitu nilikuja kuona, unakuta ukiandamana na kama kakako hivi mdogo, alafu aone kile unachofanya mtaani,
Kabisa hiyo. Aha. Hiyo afanye hicho starehe zako. Kitu gani hicho? Gani hicho?
Anakuiga.
bado anaiga still.
Kabisa.
Tukinguruma wanatetemeka.
Radi FM, ngurumo wa haki.